Ukitazama mechi ya leo, wale ambao walikuwepo mechi iliyopita dhidi ya Mtibwa, kusema ukweli attendance ilikuwa mbaya sana, ilikuwa down vibaya mno. Yani watu walikuwa wanatazama, yani unamuona Agisimba kaka kule, Mzaramo kaka kule, Vuvuzela kaka kule, yani watu wachache vibaya mno. Kusema kweli ile mechi nilijisikia vibaya mno, sijawahi kuona.
Nilikuona umechukua video.
Yes. Kuna kitu nitakuja kuandika baadaye. Kusema kweli mimi binafsi iliniuma mno kuona uwanjani tuko watu wachache kwa kiwango kile, na hiyo haiwezi kuwa Simba Sports Club. Mtaji wetu namba moja ni mashabiki. Tunapoona mashabiki wametugaya kuja uwanjani tunajisikia noma kinoma noma. Lakini ukitazama ile attendance ya mechi dhidi ya Mtibwa na attendance ya mechi ya leo, unaona kuna utofauti mkubwa. Sijui mmeona wenzangu? Kuna utofauti mkubwa sana. Utofauti umeletwa na nini? Umeletwa na ushindi. Pamoja na yote, shabiki anataka aje uwanjani, awe ana uhakika kwamba timu yangu inakwenda kushinda hii leo. Sasa inapofikia wakati mtu hana uhakika bana, nitashinda ama sishindi, mtu wa namna hiyo hawezi kuja uwanjani. Lakini ukimhakikishia ushindi, huyo shabiki atakuja uwanjani. Kwa hiyo watu wameiangalia Simba mechi dhidi ya Namungo. Of course tumepata sare, lakini ulikuwa unaona Simba iliyopiga mpira mkubwa sana. It was our own mistake ambayo ilipelekea kupata ile sare, lakini Simba tulikuwa na kiwango bora sana.
Msako wa bingwa 2024. Wakilisha kitaa.